Kuna maafa endelevu, kuna majanga yanayotokea ambayo yanasababisha maafa. Kwa hiyo tunachoweza kusema kwamba labda ni aina gani ya majanga ambayo yameweza kuonekana kwamba yana viashiria endelevu ambavyo vinaweza kupelekea maafa. Kwa hiyo eneo kubwa ambalo umeona likikumba nchi yetu sana ni mafuriko. Mafuriko ndio inaonyesha kwamba ni janga ambalo limekuwa likitokea, lakini likitokea kwa kutofautiana ukubwa kwa kuzingatia na eneo husika. Kwa hiyo kazi kubwa tunayoifanya sasa hivi ni kushirikiana na taasisi zote ambazo zinahusika na eneo hilo la mafuriko. Kama ni sekta ya kilimo, kama ni sekta ya miundombinu, lakini kama ni sekta ya mazingira, kwa sababu wakati mwingine mmekuwa mkishuhudia wananchi wamekuwa labda wakivamia eneo ambalo hawastahili kujenga ama kuanzisha shughuli zozote za maendeleo ikiwemo kilimo na vitu vya namna hiyo. Matokeo yake wamekuwa wakiharibu uoto wa asili ama wakiharibu mikondo ya maji ambayo ingesaidia kuondoa tatizo la mafuriko katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo ni lazima sasa sekta zinazohusika ziratibiwe kwa pamoja kuhakikisha tatizo hilo linaondolewa ili kuondoa kurudia rudia kwa janga hilo la mafuriko katika maeneo hayo yanayojitokeza. Serikali kwa kushirikiana na mashirika ya kimataifa imefanya mageuzi makubwa kwa kuboresha mfumo wa ufuatiliaji na uandaaji wa taarifa za hali ya hewa nchini, na maboresho yalijumuisha upatikanaji wa vifaa vya kisasa kabisa na programu za kuchakata taarifa na mafunzo kwa wataalamu kuhusu mifumo ya ufuatiliaji na uandaaji wa taarifa za hali ya hewa nchini. Hatua hii, ndugu wananchi, imetuwezesha ndani ya taifa letu kuboresha taarifa za hali ya hewa nchini kufikia 87%. Na ninaposema kufikia 87% ninamaanisha kwamba kwa sasa utabiri wa hali ya hewa unapotolewa na taasisi zetu kwa 87% utabiri huo unakuwa ni sahihi.
Na changamoto kubwa ambayo tunaendelea kuipunguza ni uelewa wa wananchi kuhusu njia sahihi za kupunguza athari za maafa. Wengi wameonyesha kutokujua utaratibu na namna ya kukabiliana na matatizo ambayo yanatokea katika maeneo yao. Wengi wameonekana kutokujua maana ya majanga, wengi wameonekana kutokujua maafa ni nini na viwango gani vya kudhibiti haya maafa. Katika elimu tunazotoa katika kuanzia ngazi za kaya mpaka ngazi za taifa ni namna ya kupunguza athari za maafa. Tunaamini kwamba ukiwekeza elimu ya kupunguza athari za maafa utakuwa umeokoa gharama kubwa sana ambazo ungezipata wakati wa kukabiliana na maafa.